Bali kutoka wapi? Uende sehemu nyingine. Haleluya.
Nyumbani kuna shida, nyumbani kuna vita, nyumbani kuna magonjwa. Sasa tumekuja hapa tumepona. Kama tumepona, kwa nini tusisinzie? Pia na video lakini na picha pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi nikamwambia mchungaji, mnaanza ibada saa ngapi? Akasema saa 3. Nikasema kama ibada inaanza saa 3, waambie waumini wanaosinzia wao wanafika saa 1 asubuhi wasinzie, saa 2 wasinzie, saa 3 mtoke usingizini, waanze ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale waliokuwa wanasinzia hapa hawasinzii tena. Mmoja yuko kwenye kiti cha pili, laini ya pili maana yake. Na yule aliyesinzia karoborobo, laini ya tatu. Hawasinzii tena. Na hawatasinzia tena kanisani. Watakuwa wanakuja mapema, wanapunguza huo usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha pili, nina miaka 8 ya kuvuka mipaka kwenda kwenye semina katika nchi mbalimbali. Ulaya nimekwenda mara 2. Unaweza ukajenga nyumba nzuri lakini usiwe na amani katika nyumba nzuri. Unaweza ukajenga nyumba nzuri lakini usiipambe vizuri. Kwa hiyo kuna mambo mengi wewe mwimbaji, wewe mzee wa kanisa na katibu anayopaswa kufundisha kule kwetu. Mambo ya utoaji, mambo ya kuinua huduma, sisi kwetu tuko chini. Wakati mwingine udhaifu wako useme, usifiche udhaifu wako. Ukiendelea kuficha udhaifu wako hauendi popote, haufiki popote. Utakuwa unaona wengine wanatoa na wewe hautoi, wanatoa hautoi, wanafanikiwa haufanikiwi, kwa sababu hautoi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usione watu wanafanikiwa hawafanikiwi hivi hivi. Huyu mliyekuwa mnamuimbia hapa mnamzunguka, mwingine anaweza akaona wivu ama kinyongo. Lakini mimi hapo ninamuona yeye na ninageuka ninajiona na mimi. Kwa nini na mimi nisiimbiwe? Na hapo kakinyongo kanaendelea. Lakini kataisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona wanatoa sadaka hapa, hata sadaka za kawaida. Sijui mnaweka, akina mama wanainama kidogo. Anainama kidogo. Tena mnaweka na mkono wa usije ukashangaa utakapokuja Rwanda ukaona wanadondosha hata mkono wa kushoto. Na Mtanzania akaniambia kwa nini wanatoa sadaka kwa mkono wa kushoto? Nikasema kama wanatoa kwa mkono wa kushoto, kwani kuwafundisha ni kazi yangu peke yangu? Hivi kwa kweli, kwa kuwa mimi ni missionary nitafundisha dunia nzima, nitaiweza? Hata kijiji cha kwetu Rwanda sijakifikisha popote. Alafu nifundishe dunia nzima.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unasubiriwa. Haleluya. Unasubiriwa. Neno la Mungu nililolisema kidogo kutoka Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 19. Neno la Mungu linasema, basi mnalifahamu, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Mataifa yote yawe nini? Wanafunzi, na kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi yetu. Na huyu mliyemzunguka hapa, mmemzunguka kwa sababu ni mwanafunzi. Amejifunza vizuri. Mzunguka. Na mimi nimeona aibu kama mgeni, na mimi ningemzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ningemzunguka. Nitakaposali hapa siku ya nyingine sitakuwa mgeni. Atakayejitokeza na mimi nitamzunguka. Na zile baraka anazopokea na mimi nigusaguse kidogo. Na mimi nizivune. Na mimi niko hapa kwa sababu kuna kitu Mungu alifanya. Katiba amesema juu ya kujidai jidai. Wakati mwingine tunajidai kweli. Tunajidai kwa sababu Mungu amefanya. Kama Mungu hajafanya huwezi kujidai. Utakuwa unajidai nini?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Njoo. Simama hapo, na wewe simama pale. Sitaki kuwagusa waliokuwa wanasinzia. Unajua mtu akitoka usingizini anakuwa na nguvu kweli. Hapa. Angalia huko. Hapo. Hapo. Na wewe angalia kule nilikokuonyesha. Hakuna mwingine wa kiume huko. Aje haraka haraka. Hata kama ulikuwa unasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Katika nyumba ya Mungu tunakuwa Mungu ametutoa sehemu. Si ndio? Ametufikisha sehemu. Alafu tunakwenda sehemu. Si ndio? Sasa yule mliyekuwa mnamzunguka Mungu alimtoa sehemu. Si ndio? Ndio maana amefika sehemu. Na akifika sehemu anafanya vitu kwa sababu ametoka sehemu. Kama haufanyi vitu kanisani, hujatoka sehemu. Bado uko sehemu. Kama hauna kazi unayoifanya katika kanisa hili, bado uko sehemu. Kama wewe sio mwimbaji, uko huko. Kama wewe sio mwana maombi, uko huko. Kama wewe sio mzee wa kanisa, huko huko. Kama wewe hakuna kitu unachokifanya kanisani, wewe ni kuja na kukaa na kuondoka, na kukaa na kuondoka, kukaa na utaugua kansa, mwaka unaofuata utaugua kisukari, mwaka unaofuata utaugua pressure. Sisi kwetu wanaita umuvuduko. Pressure ni umuvuduko. Na mimi nikamwambia Wanyarwanda, kweli mimi unajua kuvuduka ni kuchepuka na kukimbia. Nikasema kweli mimi Pasco niugue mvuduko? Si afadhali nivuduke na kwenda kumtumikia Mungu kuliko kuwa na mvuduko huku ndani, si ndio? Nikakosa amani. Sasa nivuduke na kwenda kumtumikia Mungu. Na yule mliyekuwa mnamzunguka sijui jina lake.
Na sijui amekaa wapi, na sio lazima nijue, lakini kuna vitu Mungu amemponya na amemlinda na ataendelea kumlinda kupitia kujitoa kwake, kupitia huduma yake, kupitia kile kitu Mungu alichoweka kwenye viganja vyake. Ukiangalia kwenye kiganja chako kuna kitu Mungu aliweka, shida ni kwamba haukitumii. Mungu ameweka uimbaji, wewe haujui kama wewe ni mwimbaji. Amekufanya mwana maombi, unasinzia. Tulivyo hapa, muulize Mungu, kwenye kiganja changu kuna nini? Kitakuwepo. Na mimi nilikuwa ninasinzia navyo. Nilipotoka usingizini, sasa niko Kabindi. Akabindi mu Kinyarwanda nebijoga ni kama mitungi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu anayetutoa mahali hapa akatufikisha hapa, na tuko tunapambania hapa, tunataka kwenda mbinguni. Nilipokuwa hapa nilifikiri nina kesi na Mungu tena za kuniua. Nilikuwa nimeshajihukumu kwamba kati ya wanaomalizika mimi nimo, ambao hawatasalimika mimi nimo. Siku moja alfajiri nikamuomba Mungu msamaha, nikapiga kelele tena, nikashindwa hata kwa kuomba, kwa kupiga magoti. Nikawa nimelala na udhaifu wangu huo wote, nikanyosha kama mkono tu. Unajua hata udhaifu wako Mungu anaweza akakusimamia akakuinua. Na Mungu akanikubali, akanitoa huko, akanifikisha hapa. Sasa niko ninapambania kwenye uwanja huu. Napambana hapa hapa. Lakini ninataka kwenda hapa. Na nina imani kwamba nitafika hapa. Uwe na imani kwamba utafika. Nilipofika kwenye kanisa hili leo, nimeona watu wenye furaha na wengine wana furaha robo robo na nusu nusu. Siku nyingine tukaenda na mtumishi wa Mungu kutoka Kenya, Bishop Mogaka, tukaenda Rwanda. Kanisa lilikuwa na watu kama idadi hii katikati mwa nchi, wilaya ya Muhanga. Tulipofika kanisani tukakuta kanisa lote limekasirika. Na watu wakikasirika kanisani unaona kwa sura zao hapo. X. Askofu wa Kenya akasema hapa tutaanzia wapi? Maroho ya kadunda. Hapa tunaanzia wapi? Watu wamekuja kanisani wamekasirika. Tukaanza. Unajua ukiwa na watu wanaokasirika na wewe unakuwa kama mkasirika, mkasirika. Sijui nimeshindwa hata kusema. Hapo mmeshavielewa. Vitu vingine sio lazima niseme vyote, maana ina miaka 30 Rwanda. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza kwa sababu Mungu anatupenda na Mungu ametupeleka. Watu wakaanza kutoka kukasirika, watu wakaanza kufurahi, hata wenye mwanya tukaanza kuwajua. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sehemu mbaya kama sehemu hii. Na kama bado na kanisani wapo walioko hapa, sitaki kuwakatisha tamaa, lakini ni karibu nusu ya kanisa. Na hao mimi nikifika kanisani naogopa kukaa nao. Anakukatisha na tamaa, anaweza akakurudisha na nyuma yake. Yeye akaendelea mbele, wewe ukabaki huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kilichonifanya niwakaribishe kwaya ya Kakora Assemblies of God waje kuhubiri Rwanda, waje kufundisha Rwanda, ni jinsi nilivyoona wanafanya kazi katika kanisa lao, wanavyojitoa na kuinua kanisa, na sana wanavyowajali watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwetu mchungaji hana thamani, na kama mchungaji wako hana thamani, na wewe hauna thamani. Hawawajui wachungaji. Mara nyingi kule kwetu Rwanda watu wanakusanyika wanapokwenda kuzika. Wakati wa kuzika watu hawakosi, lakini wakati wa kuhudumiana watu wanakosa. Mchungaji wa Rwanda akinunua kiatu wanasema na hizi hela amezitoa wapi? Wakati watumishi wa Mungu wakakora kule Shinyanga, nilifika Jumapili moja akasema nimeleta soksi utakazovaa miaka 5. Mchungaji mwingine akasema nimeleta suti, sijui unataka utashona namna gani, akaleta vitambaa siwezi kuelezea. Kwani watu wa namna hiyo usipowapeleka wakafundisha wale wa Wanyarwanda, tuseme polepole wasitusikie. Kwani unafikiri Mungu ataniuliza Pasiko mimi juu ya uvivu wa Wanyarwanda na Wakongo na Warundi? Atakuuliza hata wewe. Tena hata muuliza mtu wa Kakora, ataanza na mtu wa Biharamulo, kwa sababu wewe ndio uko karibu nao kuliko wa Kakora. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu akanitoa hapa. Aliponitoa hapa akanileta hapa. Sasa mimi ni mwanafunzi wa Yesu ambaye ninawafundisha na wengine. Na mmeshaona tangu nianze mimi mmeshajiona kwamba sio mwinjilisti. Ningekuwa mwinjilisti ningekuwa nimeanza kurukaruka. Mmeshanigundua kwamba mimi ni mwalimu. Na kipawa chako tumia hicho, usijifanye kuingiza vya wengine. Kwamba na mimi nitakapo naweza nikawa katibu, nikafanya katibu anavyofanya, utaviharibu. Na mimi ninakubali kile Mungu alichoniwekamo. Najua kitatoa kanisa sehemu na kulifikisha sehemu. Lakini tunataka kwenda hapa. Na kwenda huku, gharama yake ni kuwa karibu na Mungu. Sio gharama kubwa. Ni kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sikutoka huku bure mpaka hapa. Kwanza nilimjali askofu wangu, nikawa karibu naye. Siku nyingine Mungu akanipa pesa nikaenda kuhemea na karibia kumaliza. Na karibia kumaliza watumishi wa Mungu. Mungu akanipa pesa nikaenda kuhemea ili na mimi nimjali askofu wangu. Si ndio? Na bahati nzuri kwa askofu vitu vyote vikaanza kuishaisha. Unajua Mungu akitaka kukuinua kuna jinsi anavyotayarisha. Nikaenda kuna vibaiskeli vikubwa, nikaweka sukari, nikaweka mchele, nikaweka kila aina ya chakula, nikaweka na nyama, nikaweka na nyanya, nikaweka kila kitu, nikajaza hivi. Vikaenda kwa askofu wangu. Vilipofika pale askofu akauliza vinakwenda wapi? Mwingine akasema mchungaji Pasiko ndo amenipa nilete. Askofu akasema labda vimepotea. Kwa nini? Sukari imemwishia nyumbani, mchele hakuna, nyama, kila kitu hakuna. Mungu akitaka ubarikiwe, kuna wakati mwingine anapunguza vitu ili wewe uweke vitu. Na askofu wangu kipindi hicho mtu mnene sana, wakati wa kuniombea baraka na askofu akapiga magoti. Ilikuwa mimi nipige magoti, lakini na askofu alishuka akasema hii sio kawaida, hii sio sadaka ya kawaida. Wakati mwingine toa sadaka Ya kujenga kanisa. So akatoa sadaka ya kufanya kitu kingine, sadaka isiyo ya kawaida ambayo itamfurahisha Mungu. Asimame, atoke kwenye kiti chake, asimame naye ahusike kama alivyohusika hapa muda uliopita. Unafikiri mlikuwa peke yenu? Hapa hamkuwa peke yenu. Na mimi mtu wa Rwanda nimefurahi, na Mungu asifurahi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Cha mwisho, mwende kuwatoa watu huko. Usiseme bado kanisa ni dogo na lingine hatujamaliza. Kama Mungu amekufanya uwe mwanafunzi ukafika mahali hapa, jaribu uende kuwatoa huku watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Uwatoe watu sehemu, wafikishe sehemu. Watoe watu sehemu, wafikishe sehemu. Usije kusali kanisani peke yako, uje na majirani, uje na ndugu kama Rwimo alivyotuleta na dada yangu na rafiki yangu kutoka Rwanda. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa sio la kwako. Kanisa ni Church of God, sio Church of Pasco, sio Church of Rusine, sio Church of Rwimo, ni Church of God. Walete watu kwa Church of God. Ndio maana na mimi nikasema nina bahati sio ya kawaida kwamba Mungu amenileta mahali hapa ili na mimi nijifunze. Na mimi nimejifunza kweli kweli. Nimepata nguvu zisizo za kawaida. Mungu awabariki familia tuliyofikia kwao, awape baraka na wainue, aendelee kuwakumbuka kwa sababu mmetutia nguvu, mmetuongezea nguvu ambazo hatukuwa nazo. Tumetoka Dar es Salaam kwa uchovu, lakini tumeshuka kwenye Church of God, tumepata nguvu zisizo za kawaida. Tutapasua milima, tunawasubiri uwanjani. Mchungaji nitaongea naye, wahubiri na wanakwaya. Mungu tunakushukuru, umekuwa pamoja nasi. Asante sana, tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo, umekuwa pamoja nasi. Asante sana kwa jinsi unavyowatumia watumishi wako katika kuinua huduma yako. Kila mmoja unamtumia kwa vipawa mbalimbali, na sisi tumejifunza mengi wanayofanya ili kujenga kanisa lako, na baada ya hapo watafanya mambo makubwa mengine. Nasi tuliokuja kama wageni, uendelee kutubariki na kututia nguvu. Tunashukuru kwa nguvu tulizozitoa katika kanisa hili. Tuna imani zitatufikisha sehemu nyingine ya maana tunakokwenda kuhudumu wiki ijayo. Tujalie katika yote kwa Yesu Kristo Bwana wetu.